Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, oh, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Yesu tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Mungu, asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa sababu alizaliwa Yesu, Mwokozi wa wanadamu. Yeye ambaye amekirimiwa jina kupita majina yote. Yeye ambaye kwa jina lake kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana, na kila goti litapigwa mbele zake. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Yeye alikuwa hai kisha akafa na kufufuka, akapaa na kuketi mkono wa kuume mbinguni. Jina lako libarikiwe Yesu kwa ajili ya moyo uliokuwa nao wa kuja duniani kuleta wokovu, kuja duniani kuleta ukombozi, kuwatoa watu ambao walifungwa na mapepo ya vibiongo, kuwafungua watu ambao walifungwa na mapepo ya wazimu kama yule Mgerasi, kuwafungua watu kama kina Naamani mkoma, kuwafungua watu ambao walikuwa wanatokwa na damu yule mwanamke kwa miaka nenda rudi. Wewe Yesu, ujio wako umeleta mabadiliko katika dunia hii, na hata leo tumesimama katika madhabahu ni kwa sababu ya lile jina lako, maana umesema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nanyi mtatendea. Nasi tumelitumia jina hili la Yesu pasipo kulilipa chochote kikubwa, lakini tumeona matokeo, tumeona baraka, tumeona mafanikio, tumeona upenyo. Na Bwana, tunatarajia kusimama na jina hili, kulitumia jina hili ili kuleta maisha ya watu wengi mbele zako katika jina la Yesu. Maroho mbalimbali ya uzembe, maroho mbalimbali ya uzito yanatufanya Bwana tuwe mbali na uwepo wako, tunayakemea, tunayakemea, tunayakemea. Na kwa jina la Yesu Kristo, ibada ya siku ya leo ya Christmas, ibada ya siku ya leo ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu ilete maana kwa kila msikilizaji, ilete maana kwa kila msikilizaji, na matokeo yakawe chanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Napenda niwatakie heri ya Christmas wale wote mlioko hapa na wale wote ambao mnatufuatilia kupitia TV yetu ya Mvua za Baraka. Lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya ya mapema. Wazungu wanasema Happy New Year in advance. Na kutakia heri ya mwaka mpya ya mapema, ya kwamba Mungu atakupa afya katika siku hizi sita zilizosalia, na atakupa afya kuanza mwaka ukiwa na furaha na nguvu kwa jina la Yesu. Wale ambao wamelala kwenye vitanda lakini wanatufuatilia kupitia YouTube kwa sababu ya ugonjwa, maradhi, udhaifu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, yeye ambaye alizaliwa pasipo uhusiano wa baba kwa muujiza, nguvu ile ambayo ilimfanya Yesu kuzaliwa ifike kwenye kila kitanda, ifike katika kila nafsi ambayo ina udhaifu katika mwili na kumnyanyua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwe na uponyaji katika kila hospitali, kuwe na uponyaji katika kila nyumba, kuwe na uponyaji katika kila mtu binafsi ambaye anajisikia udhaifu, aidha uko Afrika au hauko Afrika. Hii nguvu ninayotamka hapa inakufikia, kwa sababu nimekuwa nikiomba kwa ajili ya watu wengi kupitia simu, na mapepo yamekuwa yakiwatoka, wagonjwa wamekuwa wakipona. Na kwa kutamka hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, udhaifu wowote ulio katika mwili wako na uamrisha kutoka kwa jina la Yesu, na uamrisha kukuachia kwa jina la Yesu. Upokee furaha ya Bwana, ile furaha ambayo malaika waliwaambia wale wachungaji, nimewaletea habari njema, ikufikie na wewe kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unapita kwenye mazingira magumu ya maisha kwa sababu ya hali ya kifedha, kwa sababu ya hali ya umasikini, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba tunapokwenda katika mwaka mpya 2021, Mungu ayashangaze maisha yako kwa kuyabariki na kukuinua kwa jina la Yesu. Hautaona taabu zako tena, hautaona shida zako tena. Bwana atakwenda kufanya kitu cha muujiza kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Sema amina. Nataka nizungumze juu ya mtikisiko wa kuzaliwa kwa Yesu. Mtikisiko. Siku Yesu anazaliwa, dunia ilitikisika. Viti vya enzi vilitikisika. Wafalme wakatikisika. Maliwali wakatikisika. Watawala wa wakati ule, wakati Yesu anazaliwa sehemu dhaifu kabisa, katika zizi la kufugia ng'ombe. Lakini wakati anazaliwa sehemu dhaifu, waliyekuwa katika makasiri, waliyekuwa katika makao ya kifalme walitikiswa. Sema amina. Sema amina. Ndio nataka nizungumze habari zake huyu Yesu ambaye leo tunapotaja juu ya kuzaliwa kwake zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Nataka nikwambie, unaposikia habari yote ya Yesu unapaswa kuiamini, kwa sababu walietabiri juu ya kuzaliwa kwake walitabiri na ikachukua miaka mingi sana. Kwa mfano Isaya aliposema Mungu atawapa watu ishara kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto wa kiume naye jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Wakati Isaya alipotoa unabii huo, na kwa sababu Isaya alikuwa ni nabii wa kuaminika, Waisraeli wengi waliandaa watoto wao wa kike wasiolewe ili kwamba Masihi apitie kwenye matumbo yao. Kwa hiyo kulikuwa na watoto wa kike wengi walikufa bila kuolewa kwa sababu walikuwa wanasubiri Masihi apitie kwenye tumbo lao. Sio kama unajua historia. Leo hii kama ukizungumza watoto wa kike mabikira makanisani, kuwapata ni nadra. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema wakati anahubiri, akasema Mariamu aliolewa na Yusufu akiwa bado bikira katika uhusiano. Na hapa kanisani wasichana wangapi ambao bado hawajamjua mwanamume, bado mabikira, wasimame niwape pongezi na niwaombee. Sasa kina mama walikuwa wamekaa na watoto wao wa kike, wengine wako form 1, wengine form 4, wengine form 5, wakawa wanawasukuma watoto wao, nyosha mkono, nyosha mkono wewe. Mtoto anamwambia mama, mbona alishaharibu tangu form 1? Mwingine mbona alishamaliza tangu form 2? Wazazi wote wakainamisha vichwa chini. Inawezekana hata kanisani hapa ni hivyo. Ni wachache katika mabinti ambao wamejilinda tangu shule zao za awali, shule zao za upili mpaka kuendelea vyuo vikuu. Wengi watu walishamaliza mambo haya. Lakini Mungu ashukuriwe, kama sasa umeokoka kweli, basi mshike Yesu kweli, ukae mbali na zinaa. Mungu anatembea na watu wanaotunza utakatifu. Ndio maana akasema bikira angechukua mimba, akusema mwanamke ambaye amezaa tayari. Anataka utakatifu utunzwe. Kama upo katika ndoa, unaridhika na mmeo, unaridhika na mkeo. Kama hujaingia katika ndoa, unasubiri. Na sio kusema nitakufa sina mtoto, nitakufa sijaacha jina. Majina yote yalikuwa duniani yanatosha, sio lazima na la kwako. Sio lazima na la kwako. Kwa sababu wakati mwingine mnapoenda kujaribisha hizi dhambi, ndio wakati mnapokutana na magonjwa, ndio wakati mnapokutana na mimba ambazo hamjazitarajia, ndio wakati ambao mnakutana na majuto. Na watu wengi leo wanajuta, wanajuta kwa sababu hawakuwachagulia watoto wao kina baba wazuri, hawakuwachagulia watoto wao Kina mama wazuri, kwa sababu unakuta walikuwa tu katika mahusiano, mara mama akapata mimba, alafu jamaa anakataa, matokeo yake mtoto anakosa mtu wa kumlea. Walikuwa katika mahusiano, mara kijana kazaliwa, binti kazaliwa, alafu mwanamume anasema unajua mimi sikuwa nimepanga tupate mtoto, kwa hiyo anasepa, anamwacha. Leo Tanzania na mataifa mengine yote duniani, wakina mama ndio wenye mzigo wa kulea watoto. Hatuna takwimu, lakini kwa mazingira tu nayatazama mimi nayajua, pengine nusu ya 50% ya watu walioko duniani wamelelewa na mama zao tu pekee. Lakini yote yanatokana na nini? Ni kwa sababu hawa wadada hawakuichukua kanuni ya kusubiri kuingia katika ndoa kabla ya kujiingiza kwenye mahusiano. Hawakushika hiyo kanuni ya kusubiri mpaka kuingia katika ndoa ndio kuanza mahusiano. Wameingia kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Kwa hiyo ndio maana watu wanakataa watoto, wanakataa mabinti, wanakataa na vijana. Na leo ni historia ya kawaida. Na dada wanajifariji sasa, mimi namlea mwanangu bwana. Mwache, ndio utafanyaje? Kwa sababu huwezi kumtupa. Lakini mwanamke gani asiyefurahia kumlea mtoto pamoja na mumewe? Ajitokeze leo. Mwanamke asiyefurahia kumlea mtoto na aliyesababisha kuzaliwa huyo mtoto yuko wapi? Kila mwanamke anatamani kuona mtoto yule anamuona baba yake, labda itokee bahati mbaya amefariki. Lakini leo hii dunia imekuwa ni kitu cha kawaida. Wapenzi, watu wanaishi kwenye maisha ya ndoa wakati si wana ndoa, na miaka inaenda na maisha yanaendelea, na wanaona kawaida. Zinapotokea changamoto kwenye maisha yao, huwa hawatazami hata msingi wa kuunganika kwao ulikuwaje, kwamba tuliingiaje kwenye haya mahusiano. Hawatazami, wanaishi tu. Na kwa sababu watu wameshazoea matatizo siku hizi, basi hata Mungu anasema waache na matatizo yao. Lakini mapenzi ya Mungu, kila msichana ambaye anasikia sauti yangu na bado hajakaribiwa ajitunze hivyo mpaka atakapoingia kwenye ndoa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kama ilitokea wakakukaribia lakini bado hujaolewa, endelea kujitunza katika usafi na kumwambia Bwana nitakase mpaka Mungu amlete kijana kaka ambaye yuko safi kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia vijana wanasikiliza hii chovya chovya vijana wa kisasa na kuwaacha watu wasichana wale wanawake peke yao, wasidhani kwamba huo ni mtindo mzuri. Na ndio maana leo kuna wazazi watoto wale waliowakataa wamefanikiwa kimaisha, sasa wanajipendekeza. Mimi baba yake, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mbona ulimkataa huyu mtoto? Mbona ulimkimbia huyu mtoto? Tunza nawe maisha yako kama kijana wa kiume. Ukifika wakati wa kuoa, zungumza na familia yako, zungumza na mchungaji wako, zungumza na padri wako, zungumza na kiongozi wako wa kiroho, hatimaye wakuongoze ujipatie mke mwema, ili sasa muingie katika raha ya ndoa, katika hali ya usafi kabisa.
Amen.
Leo kama Mariamu asingekuwa bikira, huenda tusingeletewa Yesu. Kama wasichana wangekuwa wanajiharibu haribu wakiwa tuna miaka 12, 13, 14, Yesu si angezaliwa wapi? Lakini Mungu ashukuriwe ajili ya taifa la Israeli. Baada ya Isaya kutabiri kwamba Yesu angezaliwa na bikira, kwa taifa hilo ilichukua kati ya miaka 600 na 700 mpaka Mariamu apate ile mimba. Karibu karne 6-7. Wengi walikufa hawajaona. Lakini kile Mungu anachokisema, Mungu hawezi kusema uongo.
Amen.
Na ndio maana leo unapoona kukawia kurudi kwa Yesu, usijifariji kwamba eti hatarudi. Walioishi wakati wa utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu, walioishi miaka 100 ya kwanza hawakumuona. Isaya mwenyewe hakumuona. Walioishi katika miaka 100 ya pili hawakumuona. Walioishi katika miaka 100 ya tatu hawakumuona. Walioishi katika miaka 100 ya 4, ya 5, ya 6 mpaka ya 7. Ndio sasa watu wakawa wanapita kwenye kumbukumbu ya vitabu kwamba Isaya alitabiri, Mika alitabiri, Musa alisema, Watakatifu wa kale walisema, ndio sasa wanapata picha. Kwa hiyo neno lolote la Mungu tunalolisikia leo, kwanza nataka nikwambie, huwa maneno yanaishi, maneno hayafi, wala maneno hayazeeki.
Amen.
Nataka nije nizungumze hiyo vizuri tunapokuja kuzungumza juu ya kukata zile kamba. Maneno hayafi. Kama mtu amekutamkia kitu, ni muda tu unaweza kuchukua, lakini itakuja kutokea. Maneno hayazeeki. Na ndio maana tunasoma Biblia mpaka leo, maneno yazungumzwa mengine miaka 4000 iliyopita, 5000 iliyopita, bado ni maneno yenye uvuvio.
Amen.
Tunasoma vitabu mbalimbali vya kisayansi, bado vina maana, kwa sababu maneno hayazeeki. Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu nilolitoa halitapita, kwa sababu neno halizeeki. Jua litapita, mwezi utapita, neno halizeeki. Nataka nizungumze juu ya mtikisiko wa kuzaliwa kwa Yesu. Mathayo sura ile ya pili. Mathayo sura ya pili. Ukipata nafasi pia usome na Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 na kuendelea mpaka mstari wa 25. Utasoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25, unazungumza juu ya kuzaliwa kwake Yesu. Lakini nasoma sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sema amina.
Amen.
Yesu alitambulishwa na mbingu. Biblia inasema nyota zilimtambulisha ya kwamba kuna Masihi amezaliwa. Wale mamajusi, wale watu ambao walikuwa na utaalamu wa mambo ya nyota, wakaona nyota hii inasema juu ya mfalme ajaye. Lakini Yesu alitambulishwa na malaika waliowatokea wale wachungaji, wakawaambia, msiogope, tumewaletea habari njema. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto wa kiume, na ishara ya kwamba amezaliwa, mtakwenda na kumkuta amevishwa nguo za kitoto. Huyo ndio Masihi. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu hata pamoja na Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bado watu walikuwa hawaamini kama ataweza kuzaa, kwa sababu walizani ya kwamba anaweza kuzaa maji. Maana haijawahi kutokea mwanamke apate ujauzito bila kukutana na mwanamume. Na madaktari walipomchunguza wakasema bado huyu mtu ni bikira. Sio kwamba Yusufu peke yake ndo alijua kwamba Mariamu bikira. Hata Yusufu alikuwa na hofu juu ya mimba ya Mariamu. Yusufu ndiye anasema alitaka kumwacha Mariamu kwa sababu yeye akumgusa na akamkuta mdada tumbo linakuja juu. Yusufu akahitaji uthibitisho kutoka mbinguni. Ikabidi Mungu amjie Yusufu amwambie, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa sababu mimba yake siyo ya mwanadamu, ni ya Mungu.
Amen.
Maana imeandikwa uvuli wake aliye juu utakufunika, katika Luka ukisoma. Nawe utapata mimba na hicho utakachokizaa kitaitwa mtakatifu kwa Bwana. Yusufu akapenda kujua zaidi ya kwamba ina maana huyu mwanamke bado bikira, ndio. Wakathibitisha kwamba Mariamu alikuwa bado bikira. Sasa pamoja na yote hayo, alipokuwa sasa anazaa mtoto, watu wengi walikuwa wanatazamia kinaweza kisizaliwe kitu cha maana, kwa sababu biologically hapakuwa na uhusiano wowote wa mwanamke na mwanamume pale. Sasa Mungu mwenyewe ikabidi afanye kazi ya kuwaambia wale wachungaji, nendeni mahali ambapo amezaliwa, na ishara kwamba ni yeye, mtakuta amevishwa nguo za kitoto. Yaani mwanadamu aliyekamilika, sio njiti. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana akutambulishe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akutambulishe kwa jina la Yesu. Popote utakapoenda, Bwana akutambulishe.
Bwana akutambulishe kwa sura yako, Bwana akutambulishe kwa maneno yako, Bwana akutambulishe kwa kazi zako kwa jina la Yesu. Bwana akutambulishe kwa biashara yako kwa jina la Yesu. Bwana akutambulishe kwa huduma yako, sema amina. Watu wakikuona waseme wewe ni mfanyabiashara. Watu wakikuona waseme wewe ni mtu mwaminifu. Watu wakikuona waseme wewe ni mtu wa Mungu. Bwana akutambulishe kama alivyomtambulisha Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Biblia inaendelea kusema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwani mtoto kazaliwa huko Bethlehem, tena kazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, kazaliwa mahali dhaifu. Kwa nini ikulu itikisike? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nataka nikwambie, umbali uliopo hautaacha nguvu za giza kwenu kutikisika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, na unajua kuna madhabahu za mababu ni mbali, Yerusalemu na Bethlehemu ni mbali, lakini Herode alitikisika. Kama kuna nguvu yoyote ya giza inayotokea kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, ukiwa hapa Zanzibar, tuma maombi, zitavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema zitavunjika kwa jina la Yesu. Biblia inasema Herode akafadhaika, na akufadhaika peke yake. Biblia inasema jiji zima la Yerusalemu likafadhaika pamoja naye. Wakazi wa Yerusalemu walifadhaika, walipigwa na mshangao. Kwa nini walipigwa na mshangao? Ukisoma mstari wa 4 utapata majibu. Mstari wa 4 Biblia inasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Sema amina. Mwambie jirani yako kwa sababu ya unabii.
Sababu ya unabii.
Mwambie mwingine kwa sababu ya unabii.
Kwa sababu ya unabii.
Kwa sababu ya unabii uliotangulia kutolewa kwa ajili ya Yesu, ya kwamba huyo anayezaliwa ni mtawala, huyo anayezaliwa ni mchungaji, huyo anayezaliwa ni mfalme. Biblia inasema Herode akatafuta information apate uhakika ya kwamba huyu anayezaliwa ni yeye au mwingine. Alipopata uhakika ni yeye, Herode akaanza mipango ya kutaka kumuua Yesu. Nataka niseme na mtu fulani anayesikiliza, unabii wowote uliotolewa juu yako utatimia kwa jina la Yesu. Lakini unabii huo ambao upo katika maisha yako unaweza kuleta matatizo, unaweza kuleta msukosuko, kwa sababu watu wanajua ya kwamba huyu tunayesoma naye ana unabii unaosema atakuwa kichwa wala sio mkia. Sema amina. Huyu tunayefanya naye biashara ana unabii unaosema atakuwa juu hatakuwa chini. Hawatakufurahia.
Amen.
Kilicholeta matatizo kati ya Herode, kilicholeta mtikisiko kati ya Herode na Yesu ni kwa sababu ya unabii unaomhusu Yesu ambao ulikuwa unatishia nafasi ya kazi ya Herode.
Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, hata kama wewe utachukua nafasi yao hawatakudhuru kwa jina la Yesu. Nasema hawatakudhuru kwa jina la Yesu. Nafasi yao utachukua na utakuwa salama katika jina la Yesu. Herode hakuzuia kazi ya Kristo. Hata kama alipanga kumuua, hata kama alipanga kumdhuru, tena kwa hila nyingi akatuma wale mamajusi waende wakatafuta taarifa vizuri, alafu warudi. Jehova akawaambia mamajusi, msirudi. Wakati Herode anazidi kupanga mikakati ya kumdhuru Yesu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia usiku katika ndoto Yusufu, hebu mchukue Mariamu mkeo, nenda naye katika nchi ya Misri mpaka Herode nitakapomaliza. Mwambie jirani yako kuna vitu vingine vinahitaji kuondoka, sio kukaa.
Na vitu vingine vinahitaji kuondoka, sio kukaa.
Using'ang'ane. Kuna vitu uhitaji kuombaomba muda mrefu, unasubiri maongozi ya Mungu. Mungu anasema sasa hivi escape, nenda zako.
Mimi najua namuiga Nehemia kwa sababu alisema ya kwamba mtu kama mimi niogope. Wewe na Nehemia tofauti. Umeelewa? Nehemia akasema mtu kama mimi siwezi kufanya nini? Kukimbia. Lakini Yusufu aliambiwa mchukue mtoto nende naye Misri. Mungu sio kanuni unazotaka wewe. Mungu sio wa kila siku baba yetu na salamu Maria, sio Mungu wa namna hiyo. Mungu sio wa kila siku kwamba usipofunga upate majibu, sio Mungu wa namna hiyo. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kukujibu hata kwa njia rahisi. Lakini unabii ulioko juu yako ndio unaletaga matatizo. Mwambie jirani yako ni unabii.
Ni unabii.
Hawakuchukii bure. Ni unabii ulionao. Wanakuona katika roho wachawi ya kwamba haka kakijana aka baadaye katakuwa kasambode, haka kakijana aka baadaye katakuwa ka mtu fulani, haka kabinti baadaye katakuwa mtu fulani. Hebu tukaangushie roho ya tamaa ya uasherati, kiangukie anguke kwenye mauasherati uasherati, ili unabii wote uliotajwa juu yake usambaratike. Na ni kweli wako watu wengi mimi nafahamu ambao Mungu aliwaahidi kuwafanikisha lakini hawakufanikiwa kwa sababu shetani akaleta vita juu yao na wao hawakustuka kupambana na zile vita, wakajikuta wakidondoka. Unabii ule umekosekana. Maandiko yanasema Herode akafadhaika na Yerusalemu, sio tu mfalme, mji mzima. Mwambie jirani yako, vita yako sio ya ukoo tu,
Yako si ya ukoo tu, ya mji.
vita yako ni ya mji. Vita yako sio ya ukoo tu, vita yako ni ya kitaifa. Vita yako ni kubwa, lakini utashinda kwa jina la Yesu. Nasema utashinda. Usianze kusema unajua mchungaji, ndugu zangu hawanipendi, wafanyakazi wenzangu hawanipendi, yaani mimi naona watu wengine watu hawanipendi. Wewe vita yako ni kubwa kwa sababu ya unabii ulioko juu yako kwa jina la Yesu. Nasema kwa sababu ya unabii. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Unabii huo umetolewa wewe. Sasa unafikiri watu wa ukoo wako watakupendaje? Hawakumpenda Yusufu ndugu zake kwa sababu ya unabii. Yusufu anasema nimeona Rubeni, nimeona Lawi, nimeona Yuda na watawala, nimeona.
Amen.
Wanaambia unasemaje? Unasema wewe utatawala sisi. Anasema sio nyinyi mpaka baba atakula kwa mkono wangu. Sio nyinyi Rubeni, wewe kakaangu wa kwanza, mimi ni wa mwisho mwisho kwa 11 huko. Kuanzia wa kwanza mpaka wa 10 na mpaka yule wa 12, wote mtakula kwa mkono wangu. Sisi utaona. Wakaanza kupanga mipango ya kwamba lazima tumfutilie mbali, lazima tumwangamize. Nisikilize, shida unazopitia katika hali yako ya kiroho iliyo safi ni kwa sababu ya unabii ulioko juu yako.
Amen.
Yaliyoko mbele yako ni mema zaidi kuliko kile unachopitia. Huna mavazi, msubiri Bwana. Huna nguo, msubiri Bwana. Huna kazi, msubiri Bwana. Huna hela, msubiri Bwana, kwa sababu yaliyoko mbele yako ni makuu mno. Wakampitisha Yusufu kwenye birika, kwenye kisima ambacho kilikuwa kimekwisha maji. Wakasema haitoshi, lazima tumuue. Mmoja akawa na hofu kidogo ya Mungu kwamba jamani, ndugu yetu ingawa hatumpendi lakini tusimue na macho anaona. Ambaye tungetafuta mahali penye simba, tungetafuta mahali penye watu wabaya, tumwache wamuue wao. Mikono yetu, wewe bwana, wewe bwana Yuda, wewe Yuda mkombozi, Yuda wewe una mambo yako, achana naye. Umesikia? Umesikia? Kilichofanya Herode afanye vita na Yesu ni unabii uliokuwa juu ya Yesu, ya kwamba Yesu is coming king, ya kwamba anakuja kutawala, anakuja kutawala sio tu Yerusalemu, dunia nzima.
Amen.
Herode akaanza kutikisika kwamba kazi yangu iko mashakani. Na ndio maana watu wanapoona unapata kibali kwa bosi wako, unapata kibali kazini kwako, wanafanya majungu. Usiogope kwa jina la Yesu. Nasema usiogope kwa jina la Yesu, kwa sababu wafanye majungu, wapike majungu na majungu, wewe utakwenda pale Mungu anataka uende kwa jina la Yesu. Nasema utakwenda pale Mungu anataka uende kwa jina la Yesu. Hawatakutoa. Walifanya majungu juu ya Yusufu kwa sababu ya unabii uliokuwa juu yake. Mimi najua kuna nyakati ambazo tunapitia kwa sababu ya unabii ulioko juu yetu.
Amen.
Mungu anajua kwamba anataka kukupa nini mikononi mwako. Anataka uwe nani mikononi mwako. Na mara nyingi nakuja hapa natabiri juu yenu.
Kwamba utainuliwa, lakini washirika wetu hawajui. Yaani hata hawapokeaji unabii. Wanachukulia tu ibada za kawaida. Kwa hiyo matokeo yanatembea. Sasa kwa sababu unabii ushatajwa, shetani anajua hiyo nguvu ya unabii ulioko juu yako, anakupigiza wakati mwenyewe hujui kinachokupiga ni nini. Hey, ungejua ya kwamba nimeitiwa mafanikio, nimeitiwa kutangaza injili, nimeitiwa kusaidia wachungaji, ndio maana hii vita imekuwa kali namna hii. Bwana nipe neema.
Amen.
Bwana nipe neema, atakupa neema katika jina la Yesu. Yerusalemu ikafadhaika pamoja na Herode. Na Herode akaanza mipango ya kutaka kumuua Yesu. Lakini Yesu hakuwa na shaka. Alikuwa anajua tangu mbinguni ya kwamba nakwenda kama mfalme wa wafalme, nakwenda kama Bwana wa mabwana, nakwenda kama Mungu wa miungu. Kwa hiyo nitakutana na ngome za kishetani ambazo lazima nizishinde. Na kweli alizishinda. Alizishinda akiwa mchanga, alizishinda akiwa mtu mzima. Sema amina.
Amen.
Haijalishi umeokoka lini, hata kama umeokoka leo, wewe ni mchanga kiroho, unaweza kumtikisa shetani. Nasema unaweza kumtikisa shetani. Usianze kujidai na kusema unajua mimi mchanga, hakuna cha uchanga. Sema neno na Bwana ataenda kutenda kwa jina la Yesu. Yesu alikuwa mchanga hata kuongea ongea analia tu. Lakini kamtikisa Herode. Wewe uchanga wako wa kiroho una ufahamu wa kimwili, unaweza kuongea, unaweza kutamka, hata kama huwezi kuomba muda mrefu, lakini unaweza kuomba kwa muda mfupi, mambo yatatendeka katika jina la Yesu Kristo. Herode akatafuta nafasi ya kumuua. Ukiendelea kusoma mistari hiyo mpaka mstari wa 18 pale, utakuta Herode hakufanikiwa kumuua Yesu. Hakuweza kumpata. Sio yeye wala mwanaye. Lakini waliishi kwa hofu. Hata kama walisikia yuko Misri, hofu haikuwaacha. Hebu jaribu kuwaza, hata kama Yesu angekuja kuwa mfalme wa kawaida, ndio kwanza na siku ya kwanza wewe unatikisika hivi, mpaka angekuwa awe mfalme baada ya muda gani? Tufanye basi miaka 7, si ungetulia Herode? Maana kuna wafalme kama kina Yosia na wengineo walipewa madaraka wakiwa wadogo na miaka 7. Basi subiri Herode, unataka kumuua siku ya kwanza. Watu wote wenye unabii juu yao wana vita dhidi ya shetani.
Amen.
Musa alikuwa na unabii juu yake kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli katika Misri. Farao alikuwa ameshatangaza mbiu ya kuua watoto wa kiume. Yusufu alikuwa na unabii. Ndugu zake ndio walikuwa wanatengeneza mazingira ya kumaliza. Leo unapopitia kwenye vita mbalimbali sio bure. Amesema amina mmoja. Nasema unapopitia kwenye vita mbalimbali sio bure. Kuna kitu ulichonacho lakini hujui. Kuna roho njema unayo ambayo Mungu anajua baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 utafika mahali fulani. Shetani anatetemeka. Kuzimu inatetemeka, watu wa ukoo wako wanatetemeka, maana wanajua muda mfupi ujao. Tena watu wa ukoo wako wanatetemeka, wale ambao wanatumia nguvu za giza, kwa sababu wanakuona. Wakija usiku wanakuona jinsi unavyoshaini, ulivyong'aa, ulivyozingirwa na majeshi ya malaika, wanasema huyu mtu atakuja kuwa mtu mkubwa sana baadaye. Sasa kwa sababu wanakuona, wanatengeneza vita, wanatengeneza mipango ya kukuangamiza. Na usipoteze muda juu ya watu hao. Wewe angalia Bwana anasema nini, usipoteze muda. Yusufu akwenda kwa Herode kumwambia unajua Herode, sasa usiwe na mawazo mabaya juu ya mwanangu kwa sababu unajua huyu hana nia mbaya. Wewe wakati wote unasikiliza mbingu inasemaje. Wakati wote unasikiliza Mungu anasema nini. Pamoja na hii vita, Mungu ana kauli gani? Lakini watu wengi wakiwa kwenye vita wamejaa manunguniko. Mimi nashangaa kuna mtu anasema kabisa, mimi watu hawanipendi. Wasikupende kwa nini? Kuna mambo mawili ya mtu kutokupenda. Moja, kwa sababu ya kile ulichokibeba katika roho, na cha pili ni chuki tu za shetani. Sasa wewe unababaikia nini? Labda cha tatu, pengine ukiwa na tabia mbaya. Ukiwa na tabia mbaya, Watu hawatakupenda. Lakini hujawakosea, hujawatukana, hujawafanyia vibaya, hawakupendi. Lazima ujue kuna kitu nimebeba. Na ikiwezekana unahitaji kumwambia Mungu, hiki nilichobeba hebu kidhihirishe. Unabii uliotangulia ndio uliyeleta matatizo kati ya Yesu na Herode. Mwambie jirani yako, unabii wako ndio unaleta matatizo.
Unabii wako unaleta matatizo. Amina.
Unabii uliotangulia ambao mmojawapo ni katika Isaya sura ya 9. Hizi ndio nabii ambazo Herode akataka kujua kutoka kwa wakuu wa makuhani na kwa waandishi, aliandikiwa nini huyo aliozaliwa. Katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 ndiye anasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Sema amina.
Amen.
Herode akauliza kwa wakuu wa makuhani, kwani nini kimeandikwa juu ya huyo mtoto? Wakamsomea hii kwamba huyu anayekuja ni mfalme wa kudumu. Kwa hiyo mawazo ya kumrithisha mwanao yanafutwa. Herode akasema tumuue mapema. Akawauliza wengine, hivi hawa wanachosema ni kweli? Akamwambia ni kweli, angalia katika Mika. Angalia katika Mika. Maana aliwauliza wakuu wa makuhani, akawauliza waandishi, watu ambao wana historia ya Israeli, wana historia za Mungu, ndio akawauliza katika Mika sura ya 2, sura ya 5 samahani. Mika sura ya 5 mstari wa 2. Mika sura ya 5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Ni unabii. Herode anaambiwa katika Isaya ilisema hivi, na katika Mika ilisema hivi, na Musa pia alisema hivi, na Yoshua pia alisema hivi, na Yohana Mbatizaji amesema hivi. Anasema haya, yaani mashahidi watatu, wanne, watano wamezungumza habari za huyu kijana na utawala wake ni hapa Yerusalemu. Ameambiwa dunia nzima, alafu ni wa milele. Anasema ndio hivyo. Herode hakupata usingizi. Maandiko yanasema Herode akafadhaika. Maadui zako watafadhaika kwa jina la Yesu. Nasema watafadhaika. Sio wewe Mkristo unakosa usingizi, wao ndio wanapaswa kukosa usingizi. Huyu mchungaji, mimi silali. Ulali kwa nini? Wewe mwanga. Mkristo halali akiwa kwenye maombi. Mkristo halali akiwa kwenye mkesha, lakini hana mkesha, hana maombi. Piga usingizi wote.
Amen.
Maana katika ndoto pia Bwana anasema na watu. Sasa wewe kama ulali kila siku vipresha vinakusumbua, utapata lini maono? Hao maadui zako ndio wakose usingizi, sio wewe. Nasema maadui zako ndio wakose usingizi, sio wewe.
Amen.
Mkristo ukiingia kitandani dakika 2 umeimba nyimbo za pambio, huyo umeshalala zamani. Ukitikiswa hivi, unasikia kama unabembelezwa. Unamuuliza mama naye unasemaje? Niache kidogo. Endelee kuenjoy. Ukigeuza ubavu usingizi kama wote.
Amina.
Herode ndio anapaswa kufadhaika, sio wewe.
Amen.
Ndugu yetu alisema amina ya awali mapema. Adui zako ndio wanapaswa kukuogopa, sio wewe.
Amen.
Adui zako ndio wanapaswa kukosa usingizi, sio wewe. Sio wewe ukimwona tu mchawi kapita, miguu inagongana, sio wewe. Wewe sio wa miguu kugongana. Kama wewe mchawi ana nia mbaya, wewe utaambiwa usiku kwamba ondoka hapa.
Amen.
Akija asubuhi akukuti. Mama fulani yupo ambaye mbona alishasafiri tangu jana. Hey, hata hajatuaga. Nakuage wewe nani? Kumbe Mungu amekwambia ondoka kimya kimya kama Yusufu. Anayejua ni mchungaji wako tu kwamba baba anachomoka. Wanafika asubuhi haupo. Herode kapeleka watu mpaka Bethlehem. Akafika kule akaambiwa, mbona siku nyingi sana wameshavuka boda hawa watu. Wame cross border. Sasa kama unaweza kaanza kapigana na mfalme wa Misri alafu ndio mpate mtoto. Herode karudi na hasira yake. Yaani wamenidhihaki namna hii. Sasa kuanzia leo mtoto yote mwenye siku moja mpaka miwili nisimuone duniani wa kiume. Unaenda kuonea watu wasiohusika. Ndio wachawi walivyo. Wachawi wakitukosa sisi huwa wanahamishia mashambulizi kwa ndugu zetu ambao hawajaokoka. Ndio maana tuwaombee. Waombee wanao ambao hawajaokoka. Waombee ndugu zako ambao hawajaokoka. Waombee wazazi wako ambao hawajaokoka. Ukikoswa wewe, Herode anatafuta wanayefanana na wewe.
Amen.
Umenipata? Sikamkosa Yesu. Akarudi akasema hivi, watoto wote wa kiume waliozaliwa katika kipindi cha Yesu na juu yake wauawe. Na waliuawa. Shetani anapokukosa wewe, anapeleka mashambulizi kwa mzazi wako ambaye hajaamini. Anakuwa anaumwa mara kwa mara, hela zinaisha. Shetani akikukosa wewe, anapeleka mashambulizi kwa ndugu zako. Kila siku wana matatizo, hela zako zinaisha, hapo ustuki. Umekoswa wewe, Herode amehamishia hasira kwa ndugu zako. Ndio maana lazima uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya wazazi wako, ndugu zako, wakwe zako, mashemeji zako, mawifi zako, waombee ili shetani asiwapige, kwa sababu akiwapiga wewe pia unaathirika. Wakiugua unasaidia hela, wakifiwa utatoa hela. Kwa hiyo lazima ukishe kwamba haya mashambulizi yamenikosa mimi, lazima atamtafuta kaka yangu, lazima atamtafuta mdogo wangu, lazima atamtafuta mtu fulani. E Bwana, walinde kwa jina la Yesu. E Bwana, wahifadhi kwa jina la Yesu. Watalindwa katika jina la Yesu. Usibaki kimya na kufurahia tu amani ulionayo, kufurahia furaha ulionayo. Kila siku unapigiwa simu, huyu anaumwa, huyu yuko hivi vile, mpaka unashangaa kwa nini wanaumwa wao, malaria haziishi, typhoid haiishi, unaambiwa wana UTI sugu, wameshakunywa dawa, wameshapiga mapawa sefu, wameshafanya madawa yote, UTI haiishi. Unashangaa wewe pengine tangu umeokoka hujawahi kuumwa UTI. Mpigie makofi. Wangapi hawajawahi kuumwa UTI kabisa maisha yao? Nione mikono yao. Si unaona? Si unaona? Si unaona? Ndugu zenu wangapi wana UTI? Kwa nini hamkojoi? Nyinyi kwenye vyoo hamwendi? Amshei vyoo na wengine. Sasa usifikirie kawaida hiyo. Ni Jehova anakulinda.
Amen.
Umeelewa? Ni Jehova anafanya nini? Anakulinda. Kwa sababu kuwepo kwako kuna ngome zinatikiswa. Kuwepo kwako kuna ngome zinavunjika.
Amen.
Kuwepo kwako kuna madhabahu zinavunjwa.
Amen.
Amen.
Sasa madhabahu zile zikivunjika, shetani anajaribu kurevenge. Alipomkosa Yesu, Biblia inasema akahamishia hasira kwa watoto wa siku moja mpaka miaka miwili. Fikiria. Si bora angesema siku moja mpaka wiki moja, angeishia pale. Biblia inasema sauti inasikiwa kutoka Rama, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa. Kile ambacho tumebeba katika ufalme kinamtisha shetani, na kwa sababu ya shetani anapata shida.
Amen.
Ndio maana usishangae Wakristo wanauawa sehemu mbalimbali duniani, kwa sababu maisha yao yanazitikisa ngome za kichawi.
Amen.
Maisha ya Kikristo ya kweli yanatikisa ngome za uovu.
Maisha ya Kikristo ya kweli yanayahukumu maisha ya wenye dhambi. Kwa mavazi yetu, kwa muonekano wetu, tunahukumu maisha ya wenye dhambi. Wanatikisika na hawatupendi.
Amen.
Kwa hiyo tunapohubiri watu wasijipambe, wanauza mapambo watafurahia. Si wananyima wateja. Lakini vitoto vyetu havijui. Nimevaa mchungaji kimoja tu, sijavaa viwili. Sisi tunamtikisa shetani akose watu, Mungu apate watu wa kujivunia. Weti ni kamoja tu mchungaji nimevaa, ni karangi kamoja tu nilipaka mchungaji, ni karangi. Wewe endelea kupaka, wewe uko upande ule ule, uko upande ule ule. Sitaendelea kumtikisa shetani mpaka afilisike.
Amen.
Kama vile Yesu alivyomtikisa, na sisi tutaendelea kumtikisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unabii ulioko juu yako katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Sema amina. Leo nakwenda kutabiri kwa ajili yako. Nasema nakwenda kutabiri kwa ajili yako. Unabii wowote uliokuja juu yako unatakiwa ufanye vitatu kwa ajili, mambo matatu kwa ajili ya unabii. Jambo la kwanza, ukipokea unabii utolee sadaka. Ukipata ndoto ya mafanikio, maono ya mafanikio, ujumbe wa mafanikio, utolee sadaka. Jambo la pili, nisikilize. Unapopata unabii usianze tu kufurahia kwamba sasa mambo yameisha, sio nimetoa sadaka. Jambo la pili, una force, tunasema maombi ya kulazimisha unabii utimie. Umeelewa? Unaona unaolewa, sio sasa unaanza Mungu asante. Huo ni unabii. Hayo ni maono. Sasa lazima uanze maombi ya kulazimisha kwa jina la Yesu. Haya niliyoyaona katika Bwana lazima yatimie. Tena Jehova sio mbali. Nataka uyatimize ndani ya mwaka mmoja. Nataka uyatimize ndani ya miaka miwili. Unaomba kutimizwa ule unabii. Unabii haupokelewi tu kwa shangwe alafu unanyamaza. Utachukua muda usitimie juu yako. Kwa sababu shetani anashindana nao. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, na kuagiza mbele za Mungu kwa ajili ya unabii uliotangulia mbele yako, anamwambia uvipige vita vizuri vya imani. Ndoto unazoziona, maono unayoyaona ya mafanikio yako, lazima uchukue hatua ya kulazimisha kwa jina la Yesu. Kwamba Mungu kama ulivyonifunulia, shetani apende asipende, lazima litokee. Bwana, nimeona umenifanya kuwa kichwa, lazima iwe. Bwana, nimeziona pesa umenipa, nazichukua, nazitawala, nazikamata. Wewe shetani unajaribu kuzikawiza, unamfanya huyu mtu ana sita sita, ninakuamuru mwachie, lazima alete.
Amen.
Unalazimisha kutimia kwa unabii uliotangulia.
Amen. Amen.
Na jambo la tatu, unausubiri unabii kwa shauku na kwa imani. Kwa lugha nyingine, unaufuatilia. Unakuwa na shauku kuona ya kwamba dalili hizi ni ule unabii. Ngoja nikwambie, Eliya alimwambia Ahabu ya kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Umeelewa? Na kweli mvua haikufanya nini? Kwa sababu ni mpaka kwa neno. Lakini ilipotakiwa mvua kunyesha sasa, ilipotakiwa mvua kunyesha, Eliya hakusema sasa natamka mvua inyeshe afu mvua ikanyesha. Ilikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo? Ilimchukua maombi ya siku 7. Maandiko yanasema akaenda mlimani kuomba. Akaomba, akaomba, akaomba. Kumbuka ni unabii aliutoa, sasa nataka utimie. Akamwambia mtumwa wake, nenda kaangalie mara ya kwanza. Akasema hamna kitu. Umeelewa? Akaendelea kuomba, anamwambia Mungu, sasa nilisema kwa neno langu ndipo mvua Inyeshe. Jehova, naomba uiachilie mvua. Jehova, timiza neno hili. Jehova, tenda. Anamwambia nenda mara ya pili, hamna kitu. Nenda tena mara ya tatu, sio amenyamaza. Baadaye anarudi anamwambia sasa ndio sasa imejibiwa maombi yako, naanza kuona kule nje kuna wingu kama kiganja cha mkono. Elia akasema asante Mungu kwa sababu sasa umejibu. Wakristo wengi hawajui siri hiyo, hawajui. Wanakuja tu kwa mchungaji, mchungaji, nimeona kama hivi naolewa, sio nini na nini. Kuona haipaswi kuishia hapo, lazima upige hatua na ulazimishe, una force kwamba lazima hili liwe kwa jina la Yesu, lazima hili litokee kwa jina la Yesu, lazima tena, kwa kumaanisha chumbani kwako ama milimani ama kanisani, unamaanisha, unamwambia Mungu ni Mungu, huwezi kusema uongo. Iwapo umesema unatenda. Tazama, umeniambia katika ndoto, umeniambia katika maonyo katika maono ya usiku ya kwamba nitakuwa kichwa. Tazama Bwana hali yangu, naomba utimize neno hilo. Mungu atatimiza kwa jina la Yesu. Lakini tumeamka asubuhi, kwa kweli Mungu, mimi wapendwa, mimi natarajia kuwa tajiri mkubwa kwa sababu nimeona kwenye ndoto na miliki wa biashara. Utaishia na maneno hayo, kwa sababu Herode yupo kwenye position. Herode anakuja, shetani mkuu wa anga yupo, anazuia Daniel asijibiwe. Mapepo yapo, wachawi wanaona katika roho, watabiri wa nyota wanaona katika roho mambo ambayo yatakuwa maishani mwako, wanaweza kukukujia. Sasa lazima uforce. Elia akapanda katika mlima wa Karmeli. Angeweza kusema tu kama nilivyokuambia Ahabu kwamba mvua haitanyesha kwa neno langu, basi sasa leo inanyesha, ondoka. Hakufanya hivyo, isingenyesha. Angeaibika. Angeambia kumbe mvua ilikosa kunyesha wala sio kwa sababu yako wewe, ilitokea tu mazingira. Akaenda mlimani, analazimisha, Bwana, nilisema kwa neno lako, nilisema kwa jina lako, lazima jambo hili litokee. Baada ya maombi ya kina ndio ikaonekana wingu kama mkono wa mtoto. Mangapi unayaona lakini hajatimia mpaka leo, miaka 10 ishaisha. Mangapi unayaona hayajatendeka mpaka leo? Ni kwa sababu wewe unachukulia easy, kwamba baada ya kuona unabweteka, baada ya kuona. Na wakati mwingine watu wanaona na wanasahau. Watu wamepewa maono kibao na Mungu, mandoto kibao na Mungu na wamesahau. Lazima uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unabii uliotangulia kwa ajili yako au uliotajwa kwa ajili yako unaweza kuzalisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unazalisha vita vya kiroho. Unazalisha vita. Shetani anataka watu wote wawe maskini. Anataka wale tu wanamtumikia yeye kwa njia za kichawi na kumpa kafara za damu za watu na maisha yao ndio awafanikisha, lakini sio kanisa. Kwa hiyo cha kwanza, unabii uliotangulia unaleta vita kama vita ya Herode na Yesu. Jambo la pili, shetani atafanya mbinu za kila namna amdhoofishe mtu aliye na unabii uliotangulia kwa ajili yake ili amuingize kwenye dhambi, kwa sababu hapo ndio maana anaweza kukukamata. Kwa hiyo ukikuta majaribu yanakufuata, tamaa za mwili kupita kawaida, kaa jiulize, kwa nini hali hii inanitokea sana mwaka huu haijatokea mwaka jana? Shetani anafanya vijana waseme na wewe, halafu unajikuta kila ukiona vijana moyo wako unapiga tu pa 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 pa. Yaani kila ukiona wanaume, kwa nini anakupata hali hiyo? Unajua kama shetani anakutengenezea shimo ili kwamba unabii uliotangulia kwa ajili yako usitimie. Lazima ukae chini. Kwa nini mwaka jana nimeishi vizuri kiroho? Kwa nini mwaka huu vita imekuwa kali? Kwa nini mwaka juzi nimeishi kwa utulivu? Kwa nini mwaka huu mwili unaniwaka? Tena wengine ni watu wazima, ni wamama. Mwili unamuwaka kupita kawaida. Hajiulizi hata maswali. Kumbe shetani anataka kukusukuma akuingize kwenye zinaa, akutoboe macho kama vile Samson. Kwa hiyo Ukiona nyakati za namna hiyo unayechukua hatua kwa haraka. Jua kabisa hapa natafutwa ili yale ambayo nayaona katika roho yasitimie. Unaingia kwenye mfungo. Unaanza mikesha binafsi. Kama umeolewa unamwambia mume wako kwamba naona kuna vitu vinakunisukuma kwenye dhambi, nisaidie kuomba. Yeye amelala saa 8, wewe unaamka unaomba. Yeye yuko kazini, wewe unakesha. Unamtafuta Mungu kwa bidii, utashangaa kile kitu ghafla kinakuachia. Unabaki ukiwa huru. Namkumbuka kaka mmoja alikuwa mwaminifu sana. Wakati Mungu sasa amemfikisha kwenye ukingo wa kufanikiwa, alitokea dada mmoja akaanza kumsemesha semesha. Wala dada sio mzuri, wala dada hana sifa yoyote, kwanza ana mitoto wa kawaida, hana uzuri wowote. Yule kaka akawa karibu na yule dada. Ghafla kila akiwa karibu naye anawaza usherati na zinaa. Na yule dada akagundua, akaanza kumchombeza chombeza. Chupu chupu. Aliwahi kuzungumza na mimi. Nikamwambia rafiki, ndio unaenda na maji. Hasa ni mchungaji, nikiamka asubuhi naweza kumpigia simu tu niongee naye, sijui ninachoongea naye. Na shetani akishamleta mtu namna hiyo, anamwekea uvuvio maalum. Kama ni kijana wa kiume, ukimuona tu na nguvu za kiume zinastuka. Kama wewe ni mdada, ukimwona kijana anasikia matiti yake yanakutikisika tu. Unatamani ayashike. Unatafutwa ili unabii ulioko juu yako wa mema usitimie.
Amen. Amen.
Umeelewa? Hapo ndipo pa kuinuka. Nikamwambia kaka, kata kwanza mawasiliano. Akikupigia simu usipokee. Hasa mchungaji, haiwezekani, yani nikiona simu yake naona nimeona simu ya mtu mwema. Naambia sikiliza, akipiga simu ishike simu, kemea kwa jina la Yesu. Leo hii amekuja kunishukuru akasema, mchungaji, yani siku hizi naweza nikakaa muda mrefu bila yule dada kunipigia, wala naye mwenyewe anipigii, kaachana na mimi complete.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama asingewahi, mataifa yako angezama. Angejikuta kashaingia kwenye zinaa, alafu anashangaa nimeingiaje mahali ambapo hata sio pa kuingia. Yaani anachanganyikiwa, anavurugikiwa. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani alipomkamata Samson akaharibu unabii wote ambao Mungu alikusudia kuhusu Samson. Angetawala zaidi ya miaka aliyotawala. Leo tuna Wakristo ambao Mungu ana unabii kwa ajili yao na unabii ushatolewa kwa ajili yao, na shetani anasumbuka, lakini hawajui jinsi ya kupambana. Kwa hiyo jambo la kwanza, upo vitani. Jambo la pili, unasukuma kwenye mtego. Kwa hiyo lazima wewe upambane. Unachohitaji ni nini? Yesu alisema kesheni muombe. Uwe macho Mkristo. Kesha peke yako omba. Funga kijana. Usitafute maratiba ya kanisani, uwe na ratiba zako. Herode atashindwa kwa jina la Yesu. Nasema Herode ataanguka kwa jina la Yesu. Biblia inasema silaha zetu katika Mungu zinaweza hata kuangusha ngome.
Amen.
Ngome za kule kasri ya Herode zilianguka. Matokeo yake Herode akaendelea na mfadhaiko wake, Yesu akaendelea na huduma mpaka ukombozi ukatokea. Nataka nizungumze na mtu aliyeko hapa. Kama hujamwamini Yesu, mwamini Yesu.
Amen.
Na kama umemwamini Yesu, wewe una kitu juu yako.
Amen.
Kile kitu ndicho kinachomfanya shetani akuogope. Kile kitu ndio kilichofanya Herode atikisike. Sasa usimwache Herode huru. Zidi kumsukumia nguvu, kwa sababu hautakimbia. Kwa sababu shetani hakutafuti kwa njia hii. Ana njia nyingine anakutafuta. Alivyotafuta Yusufu, sio kutafuta Yesu. Yesu na Musa ni kama njia zao za kutafuta zilikuwa sawa, lakini Yusufu atafuta kwa njia nyingine, Nehemia kwa njia nyingine. Unachohitaji ni kumwambia Yesu, kama vile ambavyo wewe ulishinda, na mimi nataka ushinde.
Amen.
Kama vile Herode alikuogopa, watu wako watakuogopa. Nasema maadui zako watakuogopa. Nasema maadui zako watakuogopa.
Amen.
Wewe hautawaogopa wao, wao watakuogopa wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio unamuona adui unabadilisha njia. Pita.
Hapo atakimbia katika jina la Yesu. Nasema atakimbia katika jina la Yesu. Tunataka tuiachie hii nguvu leo katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu na hata kijijini kwenu. Maana Yerusalemu na Bethlehemu zilikuwa mbali, lakini Yerusalemu ilitikiswa. Leo natikisa kijiji chako kwa jina la Yesu. Tikisa kijiji chako kwa jina la Yesu. Utakaposimama kuomba, unasema kila madhabahu za huko kijijini zinakwenda kuanguka. Kila anayemlenga mtoto wangu, anayemlenga mke wangu, anayemlenga mdogo wangu, anayemlenga yoyote hatampata kwa jina la Yesu. Utaomba? Nasema utaomba pale uliposimama. Pale uliposimama. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota nguru. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahi. Ya roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo mpeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu, jinsi wewe, wewe ulivyo, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Ikuimbe jinsi wewe ulivyo mkuu. Hebu nataka uje mbele za Bwana, mwambie Mungu nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya unabii kwa ajili yangu, unabii uliotangulia kwa ajili yako. Bwana amekupa unabii wa aina nyingi ambao unamfanya Herode atikisike, Yerusalemu itikisike. Mwambie Bwana siku ya leo, kila jambo ulioniahidia Bwana ambalo ni jema, ambalo ni zuri, e Bwana litimize kwa jina la Yesu. E Bwana litimize kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo ya kwamba kuna unabii, ya kwamba kuna maono, ya kwamba kuna mafunuo ambayo Mungu alishakufunulia. Bwana alishakuonyesha katika ndoto. Bwana alishakuonyesha katika ndoto juu ya yale mafanikio yanayokuja, juu ya ile baraka zinazokuja, juu ya ile fedha zinazokuja. Umeshaziona na sasa usinyamaze. Lazimisha katika maombi utimilifu wake. Lazimisha katika maombi utimilifu wake. Herode aliposikia juu ya unabii uliomtaja Yesu kwamba anatawala, akatafuta kumuua ili kwamba asitawale. Wachawi wanapojua, mashetani wanapojua, watu wasiokupenda wanapojua juu ya mafanikio yako, juu ya ndoto zako, juu ya mipango yako, wanatafuta namna ya kuharibu hiyo mipango, ya kuharibu hiyo mipango. Ndugu zake Yusufu walitafuta kuharibu juu ya zile ndoto alizokuwa nazo, walitafuta kuharibu juu ya mipango aliyokuwa nayo. Wakati Musa amezaliwa, Farao akatafuta kuharibu watoto wa kiume kwa sababu kulikuwa na Musa. Nisikilize siku ya leo, nisikilize siku ya leo, kuna kitu Mungu anakusudia juu yako. Ndio maana Herode anakuja juu, ndio maana Farao anakuja juu, ndio maana ndugu zako anakuja juu. Herode alikasirika juu ya Yesu, alifadhaika juu ya Yesu kwa sababu ya kile alichobeba. Mashetani anajua, majini anajua, mapepo yanajua kile ulichobeba. Ndio maana anashindana na wewe. Mwambie Bwana akupe neema, mwambie Kristo akupe neema. Umshike Yesu kikamilifu, uombe kikamilifu, umaanishe, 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 na Bwana atakupa kushinda. Bwana atakupa kushinda. Hao watu wabaya hawatakudhuru, hao watu wabaya hawatakudhuru. Mungu atasema na wewe wakati wa kuondoka kati yao, wakati wa kuwapinga, wakati wa kuwakemea. Mungu anasema na wewe, na ninajua itatimia, najua itatimia, najua itatimia. Kuna unabii juu yako, kuna unabii juu yako, kuna unabii juu yako. Ndio maana kuna vita juu yako, lakini utashinda, lakini utashinda. Kwa jina la Yesu nimeomba. Piga kelele, sema amina tena, amina tena. Herode atafadhaika, Yerusalemu itafadhaika, na wewe utapata upenyo kwa jina la Yesu. Utapata mafanikio kwa jina la Yesu. Utapata baraka kwa jina la Yesu. Wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Mkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Na kama uko tayari kwa hilo, niko tayari kukuongoza sala maalum. Na kama uko hapa katikati yetu na wewe unasema nataka nimpokee Yesu, wewe pia utafuata maombi haya. Yesu atakuwa Bwana juu yako. Yesu atakuwa Mwokozi juu yako. Yesu ataongoza maisha yako. Na vita yote unayopitia utashinda kama alivyoshinda kwa jina la Yesu. Kama uko tayari, sema pamoja nami maneno haya: E Bwana Yesu, ninatubu leo kutoka moyoni mwangu, ninakupokea Yesu, ninakukaribisha Yesu, unisamehe na ukae juu ya maisha yangu. Asante kwa msamaha, maana ulizaliwa kwa ajili ya wokovu wangu, na sasa najua umeniokoa, umenisamehe, umenitakasa. Wewe uwe Bwana, uwe Mwokozi kwenye maisha yangu. Asante kwa wokovu huu. Kwa jina la Yesu sema amina. Sema amina. Mahali kokote uliko, ulipofuata maombi haya, umesamehewa, umempokea Yesu.
Kwa hiyo sasa wewe ni hatari kwa Herode, wewe ni hatari kwa mapepo, wewe ni hatari kwa majini. Haijalishi kwamba umempokea Yesu leo, utakapoomba utajibiwa. Ukikemea mapepo yatatoka, ukikemea majini yataondoka, ukikemea magonjwa yataondoka. Wewe sasa ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako. Unaweza kuweka mkono wako mmoja juu na mwingine kifuani ili tuombe, na Bwana atadhihirisha neno lake siku ya leo. Mungu, asante kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu. Asante kwa sababu hapa Zanzibar tumeadhimisha ya kwamba amezaliwa Mwokozi katika Bethlehemu ya Uyahudi, ambaye alikutana na vita akiwa mtoto, lakini vita ile ilitokana na unabii uliotajwa na Isaya, ilitokana na unabii uliotajwa na Musa, unabii uliotangulia ukamfanya Herode atafute kujua. Watu wako wamenisikia leo, na kuna nabii zimetangulia kwa ajili yao. Umesema katika neno lako, watakuwa vichwa, watakuwa mkia, watakuwa juu, watakuwa chini. Umesema katika neno lako, wafanikiwe katika mambo yote. Umesema katika neno lako, wakikuita wewe utaitika. Kwa sababu ya unabii huo na zile nabii zingine wanazosikia kwenye maandiko, wanazosikia katika mahubiri, wanaziona katika ndoto, wanaziona katika maono, shetani anayasakama maisha yao. Ninaomba siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Herode hatakupata kwa jina la Yesu. Herode hatakupata kwa jina la Yesu. Kila ambacho Herode anakipanga kinasambaratika, kinasambaratika, kinasambaratika. Utakuwa na upenyo kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayokufuata na yakemea, magonjwa katika mwili wako na yakemea, na yaamrisha yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Aina ya nguvu za kichawi, aina ya nguvu za giza, aina ya nguvu za kishetani ambazo zinafuata maisha yako, mapepo, majini, mashetani, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya Yesu hawana nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Mamlaka hii ing'oe kila nguvu za giza juu yako. Mamlaka ing'oe kila mapepo maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila masikini maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila huzuni maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila ugonjwa maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila udhaifu maishani mwako. Nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Mapingu yote yaliyokufunga katika biashara, yaliyokufunga katika ndoa, yakatike kwa jina la Yesu. Yakatike kwa jina la Yesu. Waliokushika kama Herode wakuachilie kwa jina la Yesu. Waliokushika kichawi wakuachilie. Waliokushika kimapepo wakuachilie. Waliokushika kwa matamshi yao, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru leo. Uko huru leo. Na utaendelea kuwa huru kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana ikujie. Baraka ya mafanikio ikujie. Baraka ya upenyo ikujie. Baraka ya ndoa ikujie. Baraka za amani zikujie. Baraka za uponyaji zikujie. Baraka za ulinzi zikujie. Baraka zitajirishayo zikujie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Umepokea. Nasema umepokea. Nasema umepokea. Amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume.
Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli. Amen. Mwambie jirani yako amezaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tumepewa mwanamume, kweli ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Naamini tutakutana tena kabla ya kumaliza mwaka huu ili kuendelea kusikia kutoka kwa Bwana. Amina. Kwa jirani yako mwambie heri ya Christmas na heri ya mwaka. Amen. Mungu awabariki sana. Nasema umepokea. Amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu Amezaliwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tumepewa mwanamume, kweli ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Naamini tutakutana tena kabla ya kumaliza mwaka huu ili kuendelea kusikia kutoka kwa Bwana. Amina. Kwa jirani yako mwambie heri ya Christmas na heri ya mwaka.
Amen. Heri ya Christmas.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu na Bwana watangulie.
Amen.